Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION imenichukua muda kidogo kuweza kufuatilia hii video mpya ya Angellah, kutazama namna gani ambavyo ameimba, namna gani ambavyo pia wameshuti, lakini pia mapokezi ya wana HAS_BILLION, namna ambavyo ameweza kutokea kwenye hii video, na niko tayari kuweza kukujuza baadhi ya mambo mazito ambayo mimi nimefanikiwa kuweza kuyaona. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV, cha kufanya hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke straight kwenye wimbo kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Video inaanza inamuonesha Angellah akiwa amelala ndani na akiwa hajitambui kabisa, lakini mara baada ya video kuweza kumuonesha Angellah alivyokuwa amelala chini kwenye mkeka, baadaye anatokea jamaa anaingia ndani, na alipoingia ndani akamkuta Angellah akiwa amelala hapo chini, na alichoamua kukifanya kwa upande wake yeye ni kuweza kujitahidi sana kumwamsha, na Angellah kila alipokuwa akijaribu kuamshwa alikuwa haamki, then akalazimika kumchukua na kumweka kwenye miguu yake, na akapiga kelele sana ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo alikuwa ameumizwa. Lakini baadaye video inaonekana jamaa akiwa ameenda sehemu ambayo ilikuwa inahusika na uvunjaji wa mawe, kama unajua namna ambavyo anatengeneza kokoto za kuuza. Then Kalisa ambaye ndio Video King anaonekana akiwa anapiga mawe kwa ajili ya kutafuta riziki itakayoweza kumsaidia Angellah kuendesha maisha yake. Na of course kwenye video Angellah anaonekana ni kwa namna gani ambavyo alikuwa anampambania sana Kalisa. Alichokifanya, alikuwa anatoka nyumbani, anachukua chakula anampelekea, na wakati anampelekea chakula then Kalisa alikuwa anaacha kazi zote na kuweza kula kuhakikisha kwamba anatimiza vile ambavyo yeye alikuwa amevilenga. Baadaye pia wakati Kalisa anaendelea na michakato ya kutafuta maisha, anajitokeza mrembo mwingine anapita mbele yake, wakati Kalisa alikuwa ameelekea maeneo ya gym. Alikuwa anafanya kazi ngumu, lakini maisha yake yote yalikuwa ni maisha ya gym. So mwanamke yule ambaye alikuwa ameenda pale kwa ajili ya kuendeleza na mambo yake ambayo alikuwa anaendeleza, then Kalisa akawa ameenda kumpokea kwa sababu alikuwa amedondosha kiatu, na alipompokea mwanamke yule akajikuta kwamba anampenda pia Kalisa, na Kalisa anaonekana kwamba amependezwa naye. Nakumbuka wakati naitazama hii video vizuri, niliona pia ilifikia hatua Kalisa akawa amepewa namba ya simu, alimwachia business card ambayo inakuwa ina mawasiliano, na kupitia hayo mawasiliano Kalisa anakuwa na uwezo wa kuweza kuwasiliana naye. Na Kalisa alionekana alikuwa na furaha iliyopitiliza kwa sababu aliweza kuichukua ile picha akaibusu kuonesha kwamba yeah, mkenge ulikuwa umejitokeza kwake, bahati ilikuwa ni nzuri imejitokeza kwa upande wake, so akawa amefanya hivyo. Lakini kwa namna ambavyo video pia ilikuwa inaendelea na namna ambavyo Angellah alikuwa anajaribu kuisimulia story ya Sina Bahati kwenye ulimwengu wa mapenzi, baadaye kuna wanawake ambao walikuwa wanapita pale wakaenda kwa Angellah, wakaenda kumsimulia baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yametokea, kwa sababu tayari Kalisa alikuwa ameonekana akiwa na yule mwanamke. Na Angellah kwa namna ambavyo alikuwa ameona alishtuka sana, kwa sababu kilichokuwa kimejitokeza ni kwamba mwanamke yule alikuwa ni superstar, na kwa upande wa maisha ambayo alikuwa nayo, kiasi kwamba alikuwa amefikia hatua kuweza kuandikwa mpaka kwenye magazeti, watu wakaandika kwamba hatimaye penzi la mwanamke fulani limezama kwenye maisha ya kijana fulani, ambaye huyo kijana sasa alikuwa ndo Kalisa mwenyewe. Unaambiwa bwana, magazeti yakaanza kuchapisha. Baadaye Kalisa akawa ameonekana kwenye hiyo gazeti, na kwa bahati nzuri shosti wa Angellah akawa ameichukua akampelekea pia Angellah, akawa ameona. Na kilichotokea baadaye ni kwamba Kalisa alikasirika, akawa amempiga Angellah na Angellah akadondoka chini akawa ameumia sana. Kilichofuata baadaye wakati picha linaendelea ni kwamba Angellah alichokifanya, alifanya maamuzi magumu, na maamuzi ambayo alikuwa ameyafanya ni yeye kuweza Kunywa sumu, na ni moja kati ya vitu ambavyo vilijitokeza. Kalisa bwana, kwa bahati mbaya aliweza pia na yeye kuweza kuliona hilo, na alichoamua kukifanya ni kwenda mpaka nyumbani kwa mwanamke ambaye alikuwa ametoka naye kimapenzi, na ndipo ambapo movie ya hii video inaonyesha kwamba kulitokea tafaruku zito, ugomvi ulikuwa ni mzito, na ndani ya ile video anaonekana pia yule mwanamke alikuwa na mwanaume mwingine, na huyo mwanaume akawa amejitokeza, akawa ameona kilichokuwa kimetokea, na kwa bahati mbaya story ikawa imeonyesha kwamba Angella alikuwa amefariki na Kalisa akawa analalamika kwa nini alifanya kile ambacho alikuwa amekifanya. Of course pia nimetazama vizuri mwanaume ambaye namuona humu ndani, namuona kama ni Garabi, moja kati ya MC ambao wanafanya vizuri sasa hivi, naye pia ameweza kuonekana kwenye hii video akiwa ndo mwanaume ambaye alikuwa ni mme wa yule mwanamke ambaye alikuwa amesababisha Angella kuweza kuyapata matatizo. Lakini pia kwa upande wa video, mapokezi yake sio mabaya. Ndani ya risali moja imefanikiwa kuwa na watazamaji wapatao 21,000, jambo ambalo inaonyesha kabisa sio mbaya kwa namna moja ama nyingine. Lakini nje na watu wapatao 21,000, nimepata nafasi nzuri ya kutazama. Nimeona kulikuwa kuna watu zaidi ya 2800 ambao wamependa kile ambacho alikuwa amekifanya, lakini pia kulikuwa kuna watu wapatao 53 ambao walidislike kile ambacho Angella alikuwa amekifanya. Lakini pia nikabahatika kuziona comment zaidi ya 790 ambazo comment zote hizi zilikuwa zinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo wao walikuwa wamependezwa. Kwa mfano, kuna mtu amesema hivi: haya sasa official video imetoka, naombeni nipate likes zipatazo 100,000. Mtu wa kwanza, nani anaangalia video huku akisoma comment kama mimi? Jamani ye, umetumwa da Angella, unatumaliza na kupenda bure, much love from Kenya. Lakini kuna mtu ambaye amesema hii ndo true definition of Konde Music worldwide, mziki mzuri mtamu, mziki unaoishi, kaza buti mpenzi, huu ni mwanzo tu, naiona siku yako ya baadaye. Lakini pia mwana HAS_BILLION, nimesoma comment ya Myers, anasema Angella is the next big thing, all she needs is our support. Lakini pia nimeona mtu amesema bonge la movie, tunaongoza kuwaongopea madem, nipe like hapa. Tunaongoza kuongopea madem. Queen Angella ni mkali, mrembo sana, nipeni like zake. Baadhi ya comment pia zimejitokeza kama hivyo. Of course wimbo ni mzuri kwa namna moja ama nyingine. Video wametengeneza kama movie fulani hivi, a story that lives, na video ina urefu wa dakika 4 na sekunde 16, ndivyo ambavyo imeweza kujitokeza. Mimi kazi yangu mwana HAS_BILLION ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita, na nitakuwa naendelea kusogezea kila update ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Ninachoweza kusisitiza ni kuhakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uzidi kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Coming over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo.
Quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Despacito. Coming over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.